Itazame sura ya Mbosso. Huyu Mbosso miezi kadhaa iliyopita alikuwa hoi hospitali akipambania uhai wake. Mbosso aliyemtoa machozi Queen Darleen na kuwapa Watanzania usingizi wa mashaka, leo Mbosso amesimama tena, sauti yake imetoka na kuwaimbia wanasimba. Mbosso hakutumia nguvu sana kuwapa hisia za kweli mashabiki waliokuwa pale Lupaso. Aliwasisimua mamia walioko mtaani na kwenye luninga na kuandika historia kubwa barani Afrika. Simba Day aligeuza uwanja wa vita tamu kama penzi la kahaba anayepambania rejesho la Oya, akawapa burudani isiyo kifani mashabiki wa Simba kama uno la binti wa chuo anayepambania iPhone 17, kisha akawaburudisha na sauti ya kipwani na show za bonge la dada. Ungemwambia nini Mbosso Khan? Ilikuwa ni siku bora maishani mwake. Mbosso hakutaka watu wavue mashati, lakini walivua kwenye selemani. Hakusema watu wakumbatiane, lakini ilipopigwa Power Live ilikuwa balaa. Wapenzi walijikuta kwenye kumbato bila kupenda. Hakusema simameni, lakini ya Viola iliwainua watu vitini. Na hii ndiyo maana ya mziki hisia. Mrudishe mtu kisha mengine mwachie yeye na moyo wake, usimpe maelekezo. Ilikuwa ni maajabu ya aliyejua alimpa kipaji kijana huyu mdogo mwenye aura ya kutosha kutoa sauti ile kwenye umati ule. Dogo aliwafunika hata wale waliomfunza. Amewapa elimu ya mbali sana malejendi wengi wa Tanzania. Performance sio lazima ukimbie ovyo kama mwehu na kuwashurutisha watu wawashe taa mchana, yaani watu walipie kiingilio alafu waamrishe, we unaumwa nini? Mbosso, show yako itabaki kipimo cha live kwa wasanii wote wa Bongo. Waliokuwa uwanjani walifurahi, kwenye TV walienjoy, vipofu walitembea na vilema waliona. Asante Simba kwa kuileta burudani hii. Asante Mbosso Khan na ubarikiwe sana. Mimi ni Steve Champion.